Ligi Mabingwa Afrika, Yanga yuko robo finali ya Ligi Mabingwa Afrika, Azam FC yuko robo finali ya kombe la shirikisho. Tunatamani iwe hivyo, lakini bado maskini ya Mungu Azam kapumzika, amelala mpaka sasa, lakini tunaendelea kumwamsha na yeye aamke. Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear kwa wale wote nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba wanataka kujifunza kwa Yanga. Ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Mnyama anakwenda robo fainali ya nne hivi sasa ya ligi ya mabingwa Afrika, ukijumlisha na kombe la shirikisho ni robo fainali ya tano. Ndani ya miaka mitano mnyama anatinga hatua ya robo fainali. Tukajifunze kwa mtu ndo kwanza robo fainali yake ya kwanza, inawezekana vipi? Na huyo mtu mind you anafuata ramani yetu na wala sio mpango kazi wake. Na nasema hivi kwa sababu gani? Hawajaanza kuongoza mpira leo. Hawa walikuwa viongozi wa Majimaji, wakaishusha daraja Majimaji, hawakuwahi kufanya lolote. Ni mpaka Mohamed Dewji Mo alipokuja kutengeneza ramani, ndio unaona wanafuata ramani ya mnyama, ramani ya Mohamed Dewji Mo. Sasa uende tukajifunze nini? Yani tunajifunza kitu gani? Mtu ndio kwanza anachechemea, yani ndio ameanza ile simama dede. Mnyama ni giant mkubwa Afrika hii, ndugu zanguni. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, lakini lazima mkumbuke mchango mkubwa wa Simba Sports Club kwenye maendeleo ya mpira hapa Tanzania. Kelele nyingi, kamfunga Mwarabu, kamfunga Mwarabu. Simba Sports Club ndio timu ambayo imefunga Waarabu wengi vibaya mno Tanzania hii, nitawakumbusha. Na sio Waarabu rangi kama wa Belouizdad, ni Waarabu kweli. Tumemfunga Al Ahly hapa mara mbili back to back, 1-0 1-0. Mwaka huu Al Ahly kwenye AFL ndo anapata sare yake ya kwanza mbele ya Simba Sports Club, lakini twice Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa hapo. Sisi tukajifunze kwa mtu aliyemfunga nani? Belouizdad. Who is Belouizdad? Timu haina hata mchezaji mmoja ambaye ameshiriki AFCON. Unajifunza kitu gani? Simba Sports Club tumemfunga Wydad Casablanca, bingwa namba 2 barani Afrika, timu ya pili kwa bora barani Afrika, amekufa 2-1 pale Wydad Casablanca. Sisi tukajifunze kitu gani? Simba Sports Club tumemfunga RS Berkane mpaka akachanganyikiwa akaingia uwanjani kupigana. Simba Sports Club bingwa Afrika huyo amepasuka Benjamin Mkapa hapo. Nyinyi mbona mwambii watu kama Simba tushafanya maajabu nchi hii? Simba Sports Club tushamnyoa El Merreikh Benjamin Mkapa bao 3 kavu Benjamin Mkapa hapo. Natuambia sisi Waarabu. Simba Sports Club tumeshamfunga JS Saoura bao 3 Benjamin Mkapa hapo. Na hii sio rekodi ya zamani, nyie wote mlikuwa mmeshazaliwa. Sasa anapotokea mtu anasema tukajifunze, tujifunze kwa nani? Tumeshafunga Waarabu 7 hapa Tanzania, wameshapasuka vibaya mno Waarabu Benjamin Mkapa, hawatamani kuja Benjamin. Na sio Waarabu waliojikusanya kusanya kama Belouizdad. Mwarabu Al Ahly ameshapasuka hapo. Simba Sports Club tumemvua ubingwa hapo. Zamalek hiyo ya zamani hamwijui, lakini nawakumbusha tu ndugu zanguni, kwenye hii nchi Simba Sports Club hatuna cha kujifunza kwa yeyote yule. And this is very clear, na ukweli huu utabaki wazi. Na hii ya kujifunza inatumika kama silaha dhidi ya viongozi wetu. Na mimi niwaambie wana Simba wasiingie kwenye mtego huu wa watu wenye nia ovyo. Unapotaka kumsifia kiongozi wako ama kiongozi wa timu fulani amekufurahisha wewe, sawa, it's fine, amekufurahisha huyo kiongozi, msifie kwa aliyoyafanya, lakini usitake kumsifia huyo kiongozi kwa kumponda kiongozi wetu wa Simba Sports Club ambaye amefanya kazi kubwa kuifikisha Simba hapa. Wakati Simba tunamfunga Al Ahly, mbona hamkusema tukajifunze kwa mtu? Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuwe makini sana. Kuna watu wengi wanapiga zumari na wanataka tucheze.
Zumari lao wanaolipiga ni kwa maslahi na faida yao ya kutaka kutuchonganisha sisi na viongozi wetu. Unamsifia kiongozi wa timu A kafanya vizuri, it's perfect, na sisi wala hatuna shida na hilo, lakini usitumie hiyo nafasi yako ya kumsifia huyo kiongozi ambaye anakufurahisha wewe kuja tena na kuanza kumponda. Yani unamsifia huyo kiongozi kamfunga Belouizdad, alafu unamlaumu Mangungu hapo hapo. Yani unajiuliza Mangungu ni kiongozi wa Belouizdad ama alitakiwa afanyeje Belouizdad ashinde? Unajiuliza, unakuja kugundua ndani yake kuna mpango wa siri wa kutuvuruga wanachama. Unamlaumu, unamsifia kiongozi wako kwa kumfunga huyo Mwarabu, ndani yake unakuja kumlaumu Try Again. Yani unataka Try Again akasajili na wachezaji tena wa kuwapeleka Belouizdad. Ndani yake ukiangalia kwa makini unakuja kugundua kwamba kuna mpango wa siri wa kutuvuruga wanasimba, na ndio hao hao ambao wanatuaminisha Simba mbovu haijawahi kutokea katika hii dunia, ndio hao hao. Lakini hii Simba Sports Club, hii hatua ambayo tuko nayo hapa hivi sasa haina tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tunakwenda kucheza mechi ya mwisho na Horoya, tulikuwa na alama 6. Mwaka huu tunakwenda kucheza mechi ya mwisho na Jwaneng tuna alama 6. Tofauti iko wapi? Wakati tunafuzu 2021 2022 tulikuwa na alama 6. Kama hivi tunang'ang'aniana nafasi sisi AS Vita na JS Saoura. Yeyote anayeshinda hapo anakwenda robo finali, anaungana na Al Ahly. Mnyama anapata ushindi, anafikisha alama 9, anakwenda robo finali. Tofauti hapo iko wapi wana Simba? Kwa lazima tuwe makini kuchagua wa kumsikiliza na kuchagua wa kumwamini. Hawa watu wanatupotosha na kuamini kwamba tuna timu mbovu kuliko zote. Niwaambie tu kwamba tupo kwenye a very right position, na ndio maana makusudi niliamua kuwakumbusha takwimu za mechi 4 ambazo tumewahi kucheza kwenda hatua ya robo finali. Tulikuwa na nafasi kama hii tuliyokuwa nayo leo, na tulifanikiwa kwenda robo finali, na tarehe 2 tutafanikiwa kwenda robo finali. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, tuwe very smart. Na nimeona, asante kwa swali lako, na nimeona hata kwenye makundi wana Simba wengi wameingiwa ubaridi, yani wenzetu hakuna cha maana kilichofanyika. Kama ni kumfunga Mwarabu, tushamnyoa JS Saoura hapa. Unamjua JS Saoura wewe? 3 safi. Tushamfunga hapa mtu mmoja anaitwa El Merreikh ya Sudan. Unajua wewe El Merreikh wewe? Wa Sudan wamechanganyikana hao. Kuna weupe na weusi, yani Waarabu mchanganyiko. Tukamngoa goli 3 safi kabisa. Simba Sports Club tumeshafanya makubwa kwenye nchi hii. Tumeshamfunga mtu bao 7. Nenda katafute kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika mara mwisho nani kala goli 7. Simba Sports Club tumefunga mtu bao 7. Haya yote ndani ya muda mfupi hayaonekani na watu wanalalama vibaya mno. Ndugu zanguni wana Simba, letu liwe moja. Hii ni Simba yetu. Tunapaswa kushikamana nayo, tunapaswa kuhangaika nayo, tunapaswa kuanguka nayo, tunapaswa kusimama nayo. Hakuna Simba ya mtu. Hii ni Simba ya kwetu. Mafanikio ya kwetu na madhaifu ni ya kwetu. Tunaibeba Simba yetu, tunaamka nayo tukapate mafanikio. Kiongozi ataondoka, lakini historia ya Simba itabaki milele pale. Simba iliyomtoa Zamalek, viongozi wote hawapo sasa hivi madarakani, wote hawapo, lakini historia ipo na wanasimba tunajivunia mpaka hii leo. Ndivyo hivyo hivyo na Jumamosi, hawa wakina Mangungu wakina Tuageni hawatokuwepo, mimi sitokuwepo, lakini historia itabaki na tutajivunia nayo. Sasa ili hiyo historia ibaki, lazima tushikamane, twende tukaipiganie Simba yetu. Maswali mengine ne?